Unafahamu kwamba ubingwa wa ligi kuu ya England tayari umeshanyakuliwa na Arsenal, kwa maana ya kwamba amepata ubingwa akiwa yuko nyumbani ametulia, kwa sababu aliyekuwa anamfukuzia ni Man City. Mechi yake walijikuta wanakwenda kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Bournemouth. Sasa matokeo hayo, Arsenal huko huko nyumbani akiwa ametulia zake ametangaza kuwa mabingwa, kwa sababu alama 82 ambazo amezipata mpaka sasa na alama alizonazo Man City 78, hata akifanya nini hawezi kuzifikia tena, na umebakia mchezo mmoja tu kukamilisha msimu, kwa maana timu zote zimeshacheza mechi 37. Mimi ni Omar Katanga na nipo na mchambuzi wa masuala ya kimichezo Azim Kanshorola. Tupitie kidogo tu kwa kifupi sana namna ambavyo Arsenal wamepambana chini ya Mikel Arteta. Maneno mengi sana yalikuwa yanazungumzwa Azim, na hatimaye jambo limekwisha kwa maana ya Arsenal imetangazwa kuwa mabingwa. Lilitarajiwa mwanzoni wakati ligi inaanza ama nini kilikuwepo wakati msimu rasmi huu wa 25 26 unakwenda kuanza?
Kwenye kutarajiwa kwa mashabiki wa Arsenal lilitarajiwa, lakini mashabiki wa timu pinzani kwa maana zile 19 alikutarajiwa. Kwa upande wa mashabiki nguli hasa pale Uingereza kwenye vituo Sky Sport, BT Sport alikutarajiwa pia, labda kwa wale ambao walikuwa ni malejendari wa Arsenal ndo walilitaraji, kwa sababu misimu mitatu nyuma kabla ya msimu huu Arsenal walikuwa wanamaliza katika nafasi ya pili. Wamemaliza mara mbili nyuma ya Manchester City, wamemaliza mara moja nyuma ya Liverpool. Manchester City ya Pep Guardiola, Liverpool ya Arne Slot. Changamoto ambayo ilikuwa inazungumzwa ndani ya kikosi cha Arsenal, kwa maana na wale waandishi wa habari naanza kuwazungumzia wao na wale wachambuzi kwenye vituo mbalimbali ulimwenguni, hasa hasa pale Uingereza, Sky Sport, BT Sport, CNN, walikuwa wanazungumza kwamba Arteta anashindwa kuupata ubingwa ama kwenda hadi mwisho kuchukua ubingwa wa Uingereza kwa sababu ana mshambuliaji kinara ambaye anaweza akafunga goli 20 plus ndani ya msimu mmoja, kama ambavyo timu ambazo zina historia ya kuchukua ubingwa huwa zinafanya. Liverpool chini ya Jurgen Klopp walichukua ubingwa, Mohamed Salah alikuwa na goli 20 plus, Sadio Mane alikuwa na goli 20 plus. Pia kwenye kikosi cha Manchester City kipindi wanachukua ubingwa tokea Pep Guardiola ingie, ulikuwa unamuona Aguero anaenda 20 plus, 18 plus, wanaomfuatia wanakuwa wako karibu sana, lakini tayari wanakuwa naye mfungaji mshambuliaji kinara ambaye anaongoza ile safu ya ushambuliaji. Chelsea kipindi cha Diego Costa ambapo walichukua chini ya Antonio Conte, lakini unaenda kuangalia hata kwenye historia ya Manchester namna ambavyo waliutawala ligi kuu ya Uingereza, walikuwa wanashinda ubingwa kwa sababu wana washambuliaji vinara ambao walikuwa wanaongoza kufunga.
Sawa.
Arsenal haikuwepo hicho kitu, walikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanaweza, zile goli zilikuwa zinagawanyika kwenye kundi kubwa la wachezaji. Kwa hiyo wanakosa yule mmoja ambaye ataenda kuamua hata zile mechi ambazo ni muhimu. Kwa msimu huu wale mashabiki baada ya ujio ama usajili wa Victor Gyökeres waliamini sasa Arsenal anaweza akaenda kushindana na Manchester City wenye Braut Erling Haaland, anaweza akaenda kushindana na Chelsea the Blues ambao walikuwa na Joao Pedro, anaweza akaenda kushindana na Tottenham Hotspur wakina Richarlison na Randal Kolo Muani, anaweza akaenda kushindana na Manchester United wenye Bryan Mbeumo, Matheus Cunha na Benjamin Sesko, anaweza akaenda kushindana na Liverpool wenye Alexander Isak, Mohamed Salah na Hugo Ekitike.
Akina sisi hapa. Naam.
Kwa hiyo zile hisia zilianza kuwaijia, lakini kwa sababu waliamini Mikel Arteta sio kocha wa kuchukua vikombe, bado zile hisia watu wengi walikuwa wanazikataa, zikabaki tu kwenye kundi dogo la wale malejendari wa Arsenal, lakini pia na mashabiki wa Arsenal.
La mashabiki wenyewe
Kwa nini mashabiki wa Arsenal walikuwa wanaamini hivi? Walikuwa wanaamini namna ambavyo Arteta alichukua Arsenal sehemu ilipokuwepo, ile progress kwa maana ya mwendelezo, namna ambavyo alikuwa anaitengeneza ile timu inaonekana inapanda. Msimu wa kwanza wa Arteta akamaliza nafasi ya 8, alikuta timu nafasi ya 9, akaipandisha nafasi moja, nafasi ya 8.
2021 hii.
Msimu uliofuata akamaliza pia nafasi ya 8. Msimu unaofuata Mikel Arteta akamaliza nafasi ya pili. Msimu mwingine unaofuata Mikel Arteta nafasi ya pili. Msimu mwingine Mikel Arteta nafasi ya pili. Msimu huu Mikel Arteta bingwa. Kwa hiyo ule mwendelezo kutoka nafasi ya 8 ilikuwa inaonekana Arsenal hairudi chini, ila Arsenal inafanyaje? Inapanda juu.
Inajisogeza tena juu.
Kupanda juu maana yake na uwekezaji uliokuwa unafanyika Lakini ukija kuangalia pia hali za vikosi vya timu nyingine zile 19 zinazosalia kwenye ligi kuu ya Uingereza, Arsenal ni miongoni mwa timu ambayo haijauza wachezaji wake muhimu kwa siku za karibuni.
Sawa. Sasa
Kwa hiyo ule muunganiko
tukiacha hayo ambayo yanazungumzia rekodi aliyokuwa nayo Arteta, safari yake ambayo anakwenda nayo tangu amejiunga na Arsenal 2021, si ndio? Sasa hebu tuangalie, alikuwa anapata shinikizo kubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba huchukui ubingwa, anaenda naishia nafasi ya pili. Mambo yanabadilika, wengine wakaanza kutania kwamba Christmas ya malizi huyu na nini na mambo kama haya. Nani alikuwa anampa matumaini ndani ya kikosi cha Arsenal? Yeye Arteta,
Unajua
mpaka akawa hatetereki yani.
nyuma ya Mikel Arteta kuna majina mengi ambayo yanatakiwa kutajwa, lakini jina kubwa ambalo linabaki pale kwa sababu na hili ndo linaweza likathibitisha ile kauli kwamba kocha hired to be fired, makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, alikuwa ni mmiliki wa klabu ya Arsenal, Stan Kroenke.
Naam.
Stan Kroenke baada ya kumiliki zile hisa zote za Arsenal PLC chini ya kampuni ya KES kwa maana ya Kroenke Entertainment Sports, wale alikasimisha madaraka kwa kijana wake ambaye ni Josh Kroenke, mtoto wake.
Mtoto sasa.
Mtoto wake ndo anahudumu kama tunasema ni mwenyekiti kivuli wa klabu ya Arsenal, msaidizi ya katika muktadha huo.
Au mwenyekiti msaidizi tuseme, au makamu mwenyekiti. Yeah.
Wapo viongozi wengine wakina Vinai pale chini, unaona wakina Sir Edward wako pale, mpaka unakuja kushuka chini kufika wakina technical director and better kwa sasa hivi, mpaka unakuja kufika kwa manager Mikel Arteta na wasaidizi wake. Mtu mkubwa ambaye alikuwa anampa ile hope ama matumaini ya kuendelea kumkingia kifua Mikel ni Josh Kroenke, kwa sababu kila pale ambapo Arteta alikuwa anaonekana kukwama, anamgusa, anamwambia bado tuna njia ya kuendelea, cool, tulia, tutaendelea na wewe msimu unaokuja.
Kifua. Tulia. Anapata moyo yule.
Anapata moyo. Kwa hiyo Arteta anaanza kuomba vitu ambavyo anaona mimi nilitakiwa nifanye hapa zaidi, lakini kwa sababu sikuwa na hiki ndio maana sikufika pale. Akawa anaongeza. Ndio maana ukiangalia kuanzia msimu wake wa kwanza, kwa sababu Arteta ameingia na bahati, kachukua FA, kachukua Community Shield kwa maana ya ngao ya jamii.
Naam.
Baada ya pale ndo anaenda kumaliza msimu nafasi ya 8. Aliomba kuanza kufanya usajili. Akafanya sajili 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 mpaka ambazo zimekuja kumlipa sasa hivi. Lakini kipindi Mikel Arteta anaingia, Arsenal ilikuwa ni timu ambayo tunasema zilikuwa zitumii kiasi kikubwa sana cha pesa, bajeti yake ilikuwa ni ndogo kwenye usajili.
Walikuwa mahiri sana.
Lakini chini ya Mikel Arteta, kwa sababu alishaanza kuonyesha huo mwanga, naweza nikawapeleka kule, akaanza kupewa zile fedha, bajeti ikatengwa, akaaminiwa, zikaanza kutoka, chukua mzigo, fanya unachotaka.
Akaaminiwa sasa, chukua mzigo huu.
Anafanya, akifeli anaulizwa, vipi hapa ilikuwaje? Nilishindwa kupata 1 2 3, na kiomba next season naweza nikafanya.
Anapewa.
Anapewa. Kwa hiyo aliyekuwa anampa imani au ile nguvu na msukumo huku nyuma ni Josh ambaye ni mtoto wa mmiliki wa timu ambaye sasa hivi ana act kama tunasema ni chairman wa Arsenal.
Mmiliki wa timu, mtoto wa mmiliki wa timu ya. Sawa.
Huyo ni wa kwanza. Lakini nyingine, nguvu nyingine, Arteta kwenye tunasema ile backroom staff, wasaidizi wake, alikuwa na Carlos Cuesta ambaye sasa hivi ni kocha pale wa Parma, ambaye anacheza Serie A, miongoni mwa makocha ambao wanafundisha timu akiwa na umri mdogo, miaka 28 tu, alikuwa kocha wake msaidizi.
Sawa.
Lakini Albert Stanberg, raia kutoka Uholanzi. Kwa watu wengi ambao wanafuatilia Arsenal wanaona kuna mbaba mmoja hivi anakaa sana kavaa ya padi sikioni. Yule anakuwa anawasiliana na mchambuzi na mtathmini wa mchezo, mchezo ukiwa unaendelea, match analyst kwa Kiingereza.
Match analyst.
Mtu anakaa juu anafuatilia mchezo, anatumia mashine pia, anaangalia kwenye mashine, ana analyze, anawambia kuna changamoto 1 2 3, mwambie coach afanye hiki afanye hiki.
Kumbe kazi kubwa imefanyika bwana.
Kazi kubwa imefanyika pale Arsenal. Lakini Arteta baada ya kumaliza miaka miwili na nusu ndani ya Arsenal akaona afanikiwi, ndio ile nafasi ya nane, nafasi ya nane, alienda kumchukua mtu anaitwa Carlos ambaye yeye amekuja kuisaidia Arsenal. Huyu ni specialist wa mipira ya kutengwa.
Sawa.
Ndio maana umeona Arsenal kwa hii misimu mitatu mfululizo wamefunga sana mipira ya kona, wanafunga sana mipira ya fouls kwa sababu wana mtu ambaye alikuwa anawapush.
Ehe. Ah.
Lakini kwa msimu huu sasa, msimu huu Arsenal walimuongeza beki wa zamani wa Real Madrid, Bayern Munich na Manchester United, Gabriel Heinze kama kocha msaidizi, na huyu Kipindi anahudumu kwenye mpira alikuwa anahudumu kwenye nafasi ya ulinzi.
Ehe.
Alivyoenda kujifunza kwenye taaluma yake ya ukocha, amejifunza kwenye masuala ya mbinu za kiulinzi kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Arsenal kafanikiwa
Alipotoka Argentina kule ambako katoka, kaenda Marekani, katoka Marekani kwenye timu moja anakuja Arsenal, amekuja kuongeza kitu kwenye idara ya ulinzi ya Arsenal. Ndio maana msimu huu unaona Arsenal kwenye mashindano ya Ulaya UEFA Champions League wameruhusu idadi ndogo ya mabao kuliko timu zote ambazo zimeshiriki na wako fainali.
kwa sababu ulinzi uko madhubuti yani.
Ulinzi uko madhubuti. Ukiangalia kwenye ligi kuu ya Uingereza chini ya Mikel Arteta hawajawahi kukusanya clean sheet nyingi kama ambazo wamekusanya msimu huu. Mpaka sasa tunazungumza, wana mchezo mmoja mkononi, wamechukua clean sheet 19.
Mambo mazito sana.
Lakini ukienda kuangalia kwenye fainali ya Carabao Cup ambako walipotea dhidi ya Manchester City, walikuwa wameruhusu idadi ndogo ya mabao kuliko hata Manchester City ambao walienda kuwa mabingwa. Kwa hiyo unaona ile sanaa ya ulinzi ndani ya Arsenal ni kubwa kwa kiasi kikubwa.
Sasa ngoja, ni kubwa. Hebu tumalizie kwenye nafahamu Arsenal ni klabu ambayo inashabikiwa na watu wengi karibia dunia nzima, miongoni mwao ni Watanzania. Mpo akina nyinyi hapo na wenzako, na ni namna umoja wenu najua. Kwa kifupi sana, kama dakika moja mbili hivi, uniambie tunasherehekea namna gani huu ubingwa sasa? Maana mimi ni mshabiki wa Chelsea, lakini pia nitawaunga mkono kwa sababu yani nimevutiwa na mapambano ya Mikel Arteta. Tunasherehekea namna gani ubingwa huu ambao tumeupata baada ya miaka 22?
Mpango wa sherehe upo. Huu mpango wa sherehe upo na tuambie au tuwajuze. Huu mpango upo tokea mwezi wa 12 mwaka 2025.
Kwamba mlijiandaa
Sisi tulishajiandaa kwa sababu tulikuwa tunauona mwanga. This season tunaenda kuchukua ubingwa, kama sio Champions League tunaenda kuchukua Premier, kwa sababu ya mwenendo wa Liverpool ulivyokuwa, Manchester City, na hawa ndio walikuwa wanaangalia mwanzoni mwa msimu kama wanaweza wakawa washindani wakubwa.
sawa,
Tulipanga. Kwa sasa hivi, kwa sababu bado tuna mchezo mmoja wa kucheza na ubingwa tumeuchukua jana usiku.
mnasubiri uishe.
Sasa hivi kila mmoja anaruhusiwa kufurahia na mwenzake anavyojua.
Anavyojua
Kama shabiki mwenzako wa Arsenal unamjua yuko sehemu fulani, unaweza kupigiana simu mkakutana, mka chill out, mka enjoy maisha, si unajua ile.
na chill out wengine nini
Alafu siku ya Jumapili tutakutana sisi Kijitonyama kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kuna sherehe kubwa ambapo tutaenda kuangalia mchezo wa Arsenal dhidi ya Crystal Palace dhidi ya Arsenal, kwa sababu mchezo utakuwa Selhurst Park pale kwenye uwanja wa Crystal Palace.
Ndio mechi ya mwisho hiyo maana.
Mechi ya mwisho hiyo, na ndio mechi ambayo Arsenal sisi tunakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ile mechi kwenye big screen, vitakuwepo vinywaji, chakula na activities mbalimbali.
Na ila Arsenal
Tutakuwepo tunatoa historia ya timu yetu na kuchagiza kwa vijana na mashabiki wengine wapya ambao mimi nimeushuhudia ubingwa wa ligi mara mbili. Sasa hivi nimeona 2003 toka nimezaliwa 2003, 2004 na sasa hivi.
tangu umezaliwa hiyo mara mbili. Hiyo 2022 ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na miaka 11. Nimeuona ule ubingwa kwa sababu nimekuja kuingizwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Familia yangu mimi nilikotoka, ndugu zangu mashabiki wa Manchester United.
Sikiliza, hayo ni historia yako nyingine tutaizungumza. Tutakuwa na mwendelezo wa kufanya tathmini na kupitia ya historia mbalimbali za watu maarufu kama nyie, wachambuzi, watangazaji, lakini pia mashabiki wa kawaida. Huo mwaliko usinikose tena, ungenialikia sasa hivi hapa watu wote waone, waambie kabisa namwalika bwana.
Nipende kutumia nafasi hii kumwalika ndugu yangu, huu ni blaza yangu, huu ni menta wangu pia kwenye hii tasnia ya habari, Omar Katanga, mshindi wa tuzo ya mtangazaji bora Afrika, mtangazaji bora wa habari za michezo Afrika, lakini pia mshindi wa tuzo ya mtangazaji bora Afrika ambayo ilitolewa pale nchini Uingereza, London.
Naam,
Omar Katanga, nakukaribisha sana kwenye sherehe.
naam,
Sasa wewe usije Jumapili. Jumapili tukiwa tunakabidhiwa kombe, kaa nyumbani, angalia kwenye TV, furahia.
Eh,
Ila napenda kukukaribisha siku ya tarehe 30.
eh,
Viwanja ni vile vile vya Posta pale Kijitonyama.
eh, eh.
Utakuwa ni usiku wa fainali ya UEFA Champions League.
Oh.
Mashabiki wa Arsenal nchi nzima tunaenda kukutanika pale. Kiingilio, njoo na jezi yako ya Arsenal.
Eh. Njoo na jezi yako ya Arsenal bwana, umetisha sana, umetisha sana.
Vitu vingine vyote utavikuta pale.
Shukrani.